Habari za saizi ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla. Haina haja ya kujitambulisha sana. Naitwa Ibrahim Class aka King Class Mawe. Anachosema kwamba nimejiandaa vizuri kimchezo na nitawakilisha nchi yangu kwa kama siku zote ninavyofanyaga. Sijawahi kukosea. Nachoambia kwamba Watanzania pia kwa ujumla kwamba tuombeane dua, tuombeane uzima. Ifike tarehe 30 tu ili tufanye kazi ambayo tulijiajiri. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia na gym yangu ya Master Kinyogori. Vile pia napenda kuwashukuru pia Azam TV. Vile pia napenda kuwashukuru pia Mo Boxing. Pia napenda kuwashukuru pia Just Fit. Na vile vile kwamba Mo Boxing imekuja kama hivyo kutunua vijana kwamba tufike mbali kimchezo wa boxing, kwa sababu nao wameshaona mbali kwamba kweli vijana huwa tunatumika tu, mwisho wa siku hamna kinachoendelea. Lakini sasa hivi tuna imani hata mabondia kwamba mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni na kila mtu atapata anachokipata. Mwisho kabisa napenda kusema pia nashukuru sana pa ndugu zangu wote ambao wa Tanzania ambao wamenisupport kwa yote mpaka nimefikia leo hii niko vizuri, na kampani ya mazoezi na maboxer wenzangu wote. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia ndugu zangu wa Ngome, Ticha Mzonge, na vile vile pia na Semani Kidunda Gari ya Tano, wote ambao wanangu wako jeshini, kwamba kwa support kubwa. Na vile vile napenda kusema mwisho kabisa, asanteni kwa Tanzania, tuombeane dua tarehe 30 tuweze kushinda. Kwa Mama Samia hatujawahi kushindwa, kwa hiyo tutaendelea kushinda. Mengine yakitokea ni ya Mwenyezi Mungu, lakini imani yangu na roho yangu siwezi kuiangusha nchi yangu, na kwa kuwa amenipa dhamana kwa kuitetea nchi yangu, na mimi nitaitetea ipasavyo. Kwa kuwa Ibrahim Class najielewa, najitambua, na nikifanya mazoezi najua kabisa bwana, kuna watu ambao nikipoteza fight wanakuwa wanalia kuliko mimi ambaye nimepoteza fight. Kwa hiyo huwa sipendi kwamba kuwauzi mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla pia ambao wananikubali mimi. Nachosema kwamba nitawatimizia haja yao na dua zao zinavyoenda nitafanya ninavyotaka. Asanteni sana. Sina mengi ya kusema. Tukutane tarehe 30 Mlimani City, tumalize kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kupata nafasi hii nyingine, nafasi pia kubwa sana kiupande wangu na kwa kali yangu ya boxing, na pia ningependa kuwashukuru Mo Box kwa kunipa nafasi hii pia na Watanzania kiujumla. Ningependa kuomba maombi yao waweze kuniombea mimi kijana wao, mtoto wao, Tanzania mwenzao kuhusu hii fight, kwa sababu ni fight yangu ya kwanza kimataifa kwenye kali yangu ya boxing. Pia ninatamani kufika kwanza mbali na niweze kupata mechi za kama hizi za kimataifa zaidi na zaidi na zaidi. Pia nimepata nafasi hii, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningependa kuwashukuru Azam TV, pia ningependa na kuwashukuru Watanzania wote na kuniombea dua niweze kufanya vizuri katika mechi yangu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Juma Choki. Asanteni sana.
Y ver su boxeo. Sé poco del boxeo tanzano, he visto algunos videos, sé que son boxeadores técnicos que les gusta boxear hacia atrás, no les gusta el encuentro y creo que es algo que se va a poner interesante a la hora de estar en el ring, porque los mexicanos tenemos el estilo de ir siempre adelante. De mi oponente no sé mucho, más que los videos que están en YouTube, y veo que es algo técnico, algo rápido, pero creo que tenemos todo para darle duro y vamos a ganar. Los fanáticos deben esperar lo mejor del boxeo mexicano. Tenemos el estilo mexicano, que es ir hacia adelante, boxear, pegar fuerte y dar espectáculo. Venimos a dar un buen show y a ganar. Lamento porque todo esto sea para el boxeo tanzano, pero se equivocaron de rival para él. Le voy a ganar.
Gracias. Sasa hapa kwa kifupi amesema kwamba mimi MC ni mzuri sana. Natania, lakini cha msingi amesema amefurahi kuwepo katika bara hili la Afrika, lakini vile vile amefurahi kuwepo kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Hajui kitu chochote kikubwa kuhusu Tanzania, lakini anashukuru kwamba amefika na amepata fursa hii kuja kushiriki kwenye ndondi hapa Tanzania. Kubwa lingine alilosema, msimchukulie poa akavaa miwani labda mfikia wakili, hapana. Yeye ni bondia na amekuja hapa kutafuta ushindi. Kwa hiyo anasema mwenzake mpinzani wake awe mwangalifu kwa sababu yeye hajaja kucheza hapa madogoli, amekuja kupigana ngumi. Ila cha msingi anamshukuru sana na Watanzania wamempokea vizuri. Kwa tusubiri tarehe 30 muweze kuona shughuli itakavyokuwa. Asante. Mbona makofi kwa
Kuja kwa ku fight na Mr. Class na amekuja Choki amekuja tayari kwa kushinda kwa Mexico.
Okay. Del boxeo tanzano sabemos que son peleadores fuertes, duros y aguerridos, pero estamos listos para enfrentarnos a cualquier tipo de peleador y llevarnos la victoria a México.
So amesema anajua kwamba boxers ya Tanzania son nzuri sana, kubwa na nguvu, lakini anafurahi kuja kwa kuleta nguvu ya Mexico na kushinda kwa Mexico.
Sobre mi oponente no sé mucho, obviamente es un peleador duro, fuerte, pero lo vuelvo a repetir, estamos listos para llevarnos ese triunfo a México y regresar con toda la alegría ya a nuestro país.
Hajui mucha kuhusu opponent yake, lakini anajua ni fighter nzuri sana, lakini kama amesema yuko tayari kwa kushinda kwa Mexico na kuonyesha Afrika ya nguvu ya Mexico.
Los fanáticos de Tanzania deben de esperar una buena pelea. Va a ser una pelea dura, entretenida y emocionante. Venimos a dejarlo todo aquí a Tanzania y a llevarnos ese triunfo a México. Gracias.
Amesema asante, anafurahi kuonana na fans ya Tanzania na atapigana na nguvu. Asanteni sana.
Asante sana, thank you. Lakini vile vile na kama unavyoweza kuona kwa mara ya kwanza inawezekana nchini Tanzania Mexico anakuja kupigana na Tanzania, na hii inaweza kuleta ushabiki mkubwa au uamsho mkubwa katika boxing hapa nchini Tanzania. Yeye anatokea kule Uarabuni ambapo ni Dubai, ambapo wenyewe kule wameshakuwa sana kuja kwenye swala zima la kuproduce na kutengeneza show nzuri za boxing na kuzionyesha zikiwa live kwenye TV, na ndio maana pia wamejiunga na Azam kwa ajili ya hilo. Lakini pia wanachotaka kusema ni kwamba wanataka kuja hapa na kuifanya sasa boxing itoke hapa iende mbali zaidi. Amesema kwa idadi kubwa ya boxers walioko Tanzania wanafikia idadi ya 300 au 350, lakini ni mmoja tu ambaye ni superstar. Which superstar are you mentioning? There's only one superstar.
Hassan Mwakinyo is the only star, and
Anasema Hassan Mwakinyo peke yake ni star mmoja ambao atakuja kupigana, na ndio maana kama hivi anavyosema sasa hivi wamemchukua Ibrahim Class na Choki, na vile kuna maboxers nje kupendeza zaidi. Hawajaja kusema kama wamekuja hapa one time waondoke, wamekuja hapa kukaa, kuinvest na kuhakikisha kwamba boxing inatoka hapa ilipo